Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatwambia kuna watu wanne, kuna watu wanne. Watu hawa kila wanapoingia asubuhi, wanaingia asubuhi hali ya kuwa wameghadhibikiwa, na wakiingia jioni wanaingia jioni hali ya kuwa Mungu amewaghadhibikia. Kwa hivyo asubuhi wako katika ghadhabu za Mungu na jioni wamo ndani ya ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Mtu wa kwanza katika hao watu wanne, almutashabbihuna minarrijali binnisai, wale wanaume wanaojifananisha na wanawake, imma katika kutembea wakaacha vidole, au katika mavazi wakavaa nguo zinazowahusu wanawake, au wakafanya matendo kimsingi wanayoyafanya wanawake, wao wakajipeleka huko. Watu hao asubuhi wako katika laana na jioni wanalala na laana. Watu wa pili walio katika laana kama hiyo ni wanawake almutashabbihatu birrijali, wanawake wanaojifananisha na wanaume. Wengine wakawa na sifa ya kutafuta wanawake wenzao, eti kujifanya wao ni wanaume na wale wanawake wenzi wao ndio wanawake, wanajifananisha na wanaume, wamelaaniwa. Lakini vile vile katika mavazi, wakawa mavazi yao wanawake hawa wanavaa mavazi yanayowahusu wanaume, wamelaaniwa asubuhi, wamelaaniwa jioni, wanaishi katika laana. Vile vile watu watatu, walladhi yaati albahima, yule mtu ambaye anakamata wanyama alafu ndiyo anaukidhi haja na matamanio yake. Kakamata kuku, kakamata mbuzi, kakamata nani, anamfanya ndiyo mwanamke wa kukidhi haja, na huyo maluun amelaaniwa, amewekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Na mtu watatu, alladhi yaati dhakara, yule anayekwenda kuingilia katika sehemu ambayo kuna dhakari kama yeye alivyo. Kwa maana mtu anayefanya tendo la liwati na yule anayelawitiwa, na hao nao wote wamelaaniwa. Na Mtume wakati anaondoka katika dunia alisema, akhwafu ma akhafu alaikum, katika jambo nalolichelea sana kwenu ummati wangu, amala qaumi Lutin, kuja kugeuka mkafanya matendo walioyafanya watu wa Luti ikawa sababu ya kuangamia. Hili naliogopea sana. Imekuja hadithi ya Mtume dhaifu. Mtume anasema, man wajadtumuhu, yoyote mtakayemkuta, yaamalu amala qaumi Lutin, anafanya matendo yale walioangamizwa watu wa Luti, faqtulu lfaila walmafuula bihi, muweni yule mtendaji na yule anayetendewa, kwa sababu hawa wameshafikwa na vimelea hatari. Tukiwaacha hawa wataiharibu jamii. Kwa hivyo hawa wauawe. Na maswahaba wote hakuna aliyekwenda kinyume na msimamo wa hadithi hii. Wamekubaliana kwamba mtu yoyote atakayefanya tendo hili auawe, yule aliyefanya na yule aliyefanyiwa, maadamu amefanyiwa kwa hiari yake, auawe.